Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Kilombero James Hunyo wakati wa mkutano wa watendaji wa chama cha CCM wilayani hapo kwa ajili ya kujadili changamoto zinazowakabili, ambapo amesema kuwa amepokea taarifa za baadhi ya wanachama ambao wamehama vyama vyao kutishiwa usalama wao.
Siwezi kuona mwanachama amehama kwenye chama fulani anaenda huku, kuna watu wanamfuatilia kufanya figisu figisu. Na uambieni kwamba mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nina mikono mirefu. Huwezi kwenda kumdhuru mwananchi na mimi nikakuacha salama. Naomba niwaambieni ukweli, kama kuna watu wa aina hiyo kwenye wilaya, waache hiyo tabia mara moja.
Kwa upande wake, aliyekuwa diwani wa kata ya Katindiuka kupitia Chadema Furaha Mganya amesema kuwa amesikitishwa na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na kutaka kujua kwa nini amejiuzulu chama hicho.
Watishia watu maisha yao. Kwa hiyo watu wengine wanaishi kwa hofu kubwa kwamba japo jambo la kuhama chama jambo la kikatiba, lakini pia sheria yetu inampa mamlaka mtu yeyote ambaye wa chama chochote kutoka kwenye chama kimoja kwenda kwenye chama kingine. Lakini kuna hofu kubwa na watu wanatafutana. Hata mimi kwangu natishiwa sana, natumiwa ujumbe kupitia simu yangu ya mkononi kwamba tutakufanyia kitu kibaya.
Kwenye mkutano huo, mbunge wa viti maalum kupitia CCM Dr. Gertrude Lwakatare amegawa baskeli 300 zenye thamani ya shilingi milioni 45 kwa watendaji wa CCM wilayani Kilombero ili kuwarahisishia watendaji hao kwenye majukumu yao, huku akiwataka wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwa uandikishaji huu wa asilimia 75 na Kilombero kuwa wilaya ya sita kitaifa. Kwa hivyo mimi naomba upepo ule ulioswaga watu kwenda kujiandikisha, huu upepo wa kisulisuli uswage watu waende wakapige kura tarehe 24.
Eneo langu swala la wananchi kulaghaiwa na wananchi wengine na viongozi wengine wasipige kura, naenda kuwaasa wananchi wangu kwamba wawe makini, wasikubali kurubunika, waende wakapige kura, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila mwananchi.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kilombero mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas Idi, EATV.